Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultants, ambao sio tu washauri wako, lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na usaidizi. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa siku ya leo, bila shaka ni siku mbili zimepita toka Rais Donald Trump alipotangaza mabadiliko la jina au mabadiliko ya jina la idara ya ulinzi ya nchi ya Marekani kutoka kwenye kujulikana kama Department of Defense kuelekea kujulikana kama Department of War, kutokea kwenye kujulikana kama idara ya ulinzi ya nchi ya Marekani kuelekea kujulikana kama idara ya vita ya nchi ya Marekani. Jina ambalo kiasili halionekani kwamba limeasisiwa na Rais Donald Trump, bali toka kuundwa kwa nchi ya Marekani, idara ya ulinzi ya nchi ya Marekani ilikuwa inajulikana kama Department of War, kama idara ya vita. Maanake toka mwaka 1789 kipindi cha utawala wa Rais George Washington aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi ya Marekani, idara hiyo ilikuwa ikijulikana kwa jina hilo. Na hii inatokana na siasa ya muda mrefu ya nchi ya Marekani, kama tukinukuu sehemu ya maneno ambayo alipata kuzungumzwa na Rais George Washington kwenye mwaka 1790, yakiashiria kwamba the best way of getting peace is, au preparation of war is the best way of getting peace, kwa maana ya kwamba njia nyepesi ya kuweza kupata amani ni iwapo nchi itakuwa muda wote inajiandaa kwa ajili ya vita. Maneno ambayo inaonekana kwamba Marekani wenyewe vile vile waliyachukua na kuyafanyia kazi kutoka katika sera zilizokuwa zikitumiwa na Roman Empire kipindi cha utawala wa Hadrian kwenye mwaka 117 mpaka mwaka 138. Mtawala husika, moja katika sera yake kubwa ilikuwa ni hiyo ya kuamini kwamba offensive is better than defensive. Maana yake kufanya mashambulizi au kuwa unajiandaa muda wote kwa ajili ya mapambano ni njia bora zaidi kuliko kuendelea kukaa kusubiri adui aje na kisha ndio uweze kufanya njia za kujilinda. Kwa hiyo maana yake siasa ya kutumia jina hili maana yake ni siasa ya muda mrefu ya nchi ya Marekani toka mwaka 1789, na jina husika maana yake lilionekana limekoma mwaka 1947, na hii ni kutokana na dunia kuonekana kwamba inataka ichukue stance nyingine au ichukue uelekeo mwingine baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kwamba dunia iliona kwamba matumizi ya nguvu kwenye kufikia makubaliano wakati mwingine inawezekana yasiwe productive sana au yasiwe zalishi zaidi kwenye kuzuia vita kuu nyingine isiweze kutokea, maanake vita ya tatu. Moja katika njia ambayo Marekani waliamua kuadapt ni kufanya mabadiliko ya jina la idara husika kutoka katika idara ya vita na kuwa inajulikana kama National Military Establishment kwa kutokea mwaka 1947 mpaka 1949, na kisha baada ya hapo akaibadilisha kujulikana kama Department of Defense kama hivi ilivyokuwa inajulikana mpaka kufikia mwaka 2025 ambapo Rais Donald Trump amesaini ile executive order, ile amri ya rais ya kutaka jina husika libadilike kutoka katika Department of Defense kuelekea kuwa ni Department of War. Mabadiliko haya yanaweza yakatupa taswira kubwa kuliko kile ambacho kinaonekana katika mabadiliko haya. Maanake inawezekana ikaonekana ni mabadiliko ambayo tunasema ni symbolic shift, ni mabadiliko tu ya alama kutoka katika Department of Defense kuwa Department of War. Lakini kistratejia maanake tunaweza tukaona kwamba ni mabadiliko ambayo yanajaribu kufanyika kulingana na mwenendo wa siasa za kikanda, namna gani zimekuwa zikienda kwa hivi siku za karibuni. Na hii vile vile tunaweza tukainukuu au tukaiakisi kutoka katika kauli ambayo ilizungumzwa na Pete Hegseth kipindi ambacho Rais Donald Trump anasaini ile executive order, wakati amempa fursa Pete Hegseth aweze kuzungumza. Moja katika kule ambayo alizungumza, alisema kwamba tunachojaribu kukifanya ni kujaribu kufanya uhaulishaji, kuihamisha idara ya ulinzi ya nchi ya Marekani kutoka kuwa ni idara ambayo ipo kwa ajili tu ya kuilinda Marekani, lakini vile vile maanake kutengeneza defenders, kutengeneza wale walinzi wa kuilinda tu Marekani, lakini tunakusudia kutengeneza warriors, national warriors, kutengeneza wale wapiganaji. Maanake kutegemea kwamba siasa ya Marekani sasa inaweza ikahama zaidi kuelekea katika mapigano zaidi ili kuweza kufikia katika kile ambacho inakitaka. Ni siasa ya muda mrefu ya nchi ya Marekani imekuwa ikidumu katika mwenendo huo, lakini Badilika kwa jina hili kunaweza kukaakisi kwamba ni kuelekea kwa nchi ya Marekani kuagana na sehemu ya makubaliano yaliyokuwepo baada ya vita kuu ya pili ya dunia, makubaliano ambayo yalikuwa yameasisiwa katika ibara ya 51 ya Umoja wa Mataifa ambayo imekuwa ikipinga au ikienda kinyume na matumizi ya nguvu kufikia katika makubaliano, maanake kutegemewa zaidi nguvu itumike kwenye kuifikisha nchi kwenye makubaliano baina ya nchi husika na nchi nyingine, jambo ambalo siasa ya Umoja wa Mataifa imekuwa haikubaliani na hilo. Pamoja katika siku za karibuni tumekuwa tukishuhudia kwamba washirika wakubwa wa nchi ya Marekani ikiwemo Waziri Mkuu Netanyahu wa nchi ya Israel amekuwa akikariri zaidi matumizi ya peace through strength, maana yake kutumia nguvu zilizopo za nchi husika kuweza kufikia katika makubaliano ya amani na vitu kama hivyo. Amekuwa akikariri maneno haya, maneno ambayo kwa siasa ya Marekani kwa miaka ya karibuni tunaona kwenye miaka ya 80 kipindi cha utawala wa Ronald Reagan alikuwa rais wa nchi ya Marekani, alikuwa akikariri maneno hayo kwamba peace through strength, tutumie nguvu ili kuweza kufikia katika amani au kufikia katika kile ambacho tunakitaka. Na hii ni siasa ambayo Ronald Reagan alikuwa rais wa nchi ya Marekani alijaribu kuitumia na ilisaidia nchi ya Marekani kiasi cha kupelekea hata Umoja wa Sovieti uweze kuanguka, na kutokea katika kuanguka katika Umoja wa Sovieti maanake kwenye miaka 90 mpaka kufikia mwaka 2007 hapa katikati, maanake nguvu ya Marekani ndio ilikuwa inafanya kila kitu katika dunia. Lakini kufikia mwaka 2007 baada ya nchi ya Urusi 2007 2008 baada ya nchi ya Urusi kuivamia nchi ya Georgia na kugawanya baadhi ya maeneo kama ya Abkhazia na South Ossetia, pasi na Marekani kuweza kwenda kuitetea Georgia, pamoja na kwamba Georgia ilikuwa inaonekana kwamba inapokea baadhi ya maelekezo kutoka katika nchi ya Marekani, ndio ilianza kutoa ishara ya wazi kabisa kwamba ile peace through strength iliyokuwa inatumiwa na nchi ya Marekani, ile nguvu yake kuweza kufikia katika kile inachokitaka ni kama inaelekea kuanguka. Na kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka huu 2025 tumekuwa tukiendelea kushuhudia nguvu ya Marekani pamoja na ukubwa wake, lakini wako wengine wamekuwa wakiendelea kuinuka kuielekea nguvu ya Marekani, na hiyo ikiashiria kwamba kuna kuzorota kwa upande mmoja mwingine kwa nguvu ya Marekani. Ukiangalia nchi ya China kwenye tarehe 3 ilifanyika paredi kubwa sana, paredi ambayo iliakisi ukubwa wa nchi ya China katika upande wa jeshi, lakini ukubwa wa nchi ya China katika upande wa teknolojia, kiasi ambacho imetoa ishara ya wazi kabisa kwamba China ina uwezo wa kutetea maslahi yake katika eneo, sio tu katika dunia, lakini vile vile hasa katika eneo la Indo-Asia. Maanake katika maeneo yote ya India, maeneo ya Pakistan, maeneo ya nchi kama za Laos au Myanmar, maanake maeneo yote yanapatikana karibia na bahari ya Hindi katika upande wa Asia mpaka kuelekea katika upande wa Pacific. Maanake ni maeneo yote nchi ya China ina uwezo wa kutetea maslahi yake kwa kiwango kikubwa. Lakini vile vile mkusanyiko wa nchi ya China, mkusanyiko wa nchi kama ya Urusi, nchi kama ya India ambazo ni nchi kubwa katika kikao cha Shanghai Cooperation kilichofanyika baina ya tarehe 31 na tarehe 1, ilikuwa inaashiria wazi kabisa kwamba dunia kwa upande mmoja au mwingine inaanza kuchukua uelekeo mwingine baada ya kuanza kushuhudia kwamba kuna wakubwa wengine wanaendelea kuinuka na wakijitengeneza ushirikiano wa pamoja ambao unaweza ukahatarisha sehemu ya maslahi ya nchi ya Marekani, kinyume na vile ilivyokuwa katika siku ya nyuma. Ukiachilia mbali katika mwendelezo wa mambo tu ya kisiasa na mambo ya kijeshi, lakini vile vile hata katika upande wa teknolojia tumeona kama katika nchi ya Urusi imetangaza takriban siku moja kwamba wameweza kuasisi, manake kuanzisha chanjo ya masuala ya kansa ambayo inajulikana kama messenger ribonucleic acid, ambayo kwa upande mmoja mwingine ni chanjo katika nchi ya Urusi inatolewa bure. Hii ni kuonyesha ubora wa nchi ya Urusi katika upande wa teknolojia ya masuala ya kibiolojia, ambao kwa upande mmoja mwingine kwa kiwango kikubwa ilikuwa imeegemea katika upande wa magharibi, lakini vile vile ni kuonyesha kwamba nchi za mashariki zina uwezo wa kufanya disturbance pia katika siasa ya masuala ya teknolojia, masuala ya matibabu, ambao kwa upande mmoja mwingine ilikuwa imebezi zaidi katika upande wa nchi za magharibi. Kwa hiyo maanake yote haya kwa umoja wake tukichukua katika upande wa uchumi, namna gani nchi zimekuwa zikishindana katika upande wa uchumi, nchi za mashariki, nchi za magharibi, na ukizingatia kwamba nchi za mashariki hasa ukizungumzia nchi kama ya China imekuwa na growth kubwa katika upande wa uchumi, na ukizingatia katika mgogoro kama nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, tumeshuhudia kwamba vita kubwa iliyokuwa inapigana ilikuwa ni vita ya kuidhoofisha nchi ya Urusi katika upande wa uchumi, pamoja na kwamba ni zoezi ambalo halikuweza kufanikiwa kwa upande mmoja mwingine, bali limekuwa lina madhara zaidi katika upande wa nchi za magharibi. Kwa hiyo tukichukua combination au ule mchanganyiko wa upande wa siasa za kijeshi ambazo zimekuwa au zinakuwa reflected au zinaashiriwa na mabadiliko ya jina hili kutoka katika Department of Defense kwenda katika Department of War. Ukichukua uchumi, ukichukua upande wa masuala ya kijeshi na ukichukua katika upande wa masuala ya kiteknolojia, tunaweza tukaona kwamba vita iliyopo au taswira iliyoko sasa hivi ya dunia inaashiria kwamba tupo katika hybrid war. Tupo katika vita ambayo inakusanya kila aina ya upenyo unaoweza kutumika katika kumdhoofisha mwingine, jambo ambalo linaashiria wazi kabisa kwamba Marekani ameweza kuona hali ya namna hiyo na ameona kama mabadiliko yanahitajika katika sera za moja kwa moja ya namna gani kwamba Marekani inaweza ikakabiliana na changamoto za ulimwengu ambazo zimekuwa zikiendelea kujitokeza. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hili pia linaashiria kwamba Marekani inakusudia kuachana kabisa na sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kwamba dunia isiegemee zaidi katika matumizi ya nguvu kuweza kufikia katika sehemu za makubaliano, na ndio asili ya Marekani kuweza kubadilisha jina kutoka katika Department of War kuelekea katika National Military Establishment na kuelekea katika Department of Defense. Maana yake ni kuachana na siasa ya kutumia nguvu zaidi, bali kuelekea vile vile katika upande wa diplomasia. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, inaonekana kama Marekani amekuwa akihitaji wakati mwingine kutumia nguvu zaidi ili kuweza kufikia katika makubaliano, na ukizingatia baadhi ya nukuu ambazo zimekuwa zikikaririwa na washirika wa karibu wa nchi ya Marekani, hususa kama Waziri Netanyahu, ikiashiria kwamba ili tuweze kufikia katika amani lazima nguvu iweze kutumika. Kwa ina maana kuna shifting ya siasa za kidiplomasia kuelekea katika siasa ambazo zinahitaji nguvu kuweza kufikia katika kile ambacho kinatakiwa na nchi husika, na hasa nchi ya Marekani. Jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine linaweza likatupa shaka kulingana na hali ya dunia jinsi ilivyo, na kwa kuzingatia kwamba dunia sasa hivi ipo katika multipolar world, ipo katika hali ambayo mkubwa sio Marekani peke yake, maana yake zipo nchi nyingine ambazo zinaendelea kujiimarisha kwa kiwango kwa upande mmoja au mwingine, pamoja na kwamba hazijafikia katika level ya Marekani, lakini iwapo zitajikusanya pamoja, maana yake zitakuwa zina athari kubwa katika siasa ya mwenendo wa nchi ya Marekani. Lakini vile vile ukiachilia mbali hilo, tunaona kwamba pamoja na kwamba Marekani anaamua kubadilisha mwenendo wa namna gani inaweza kukabiliana na changamoto za dunia, lakini bado inaonekana kwamba inaendelea ku appreciate, inaendelea kutambua sehemu ya nguvu mbadala iliyoko katika dunia. Na ndio maana unaweza ukaona moja katika kauli ambayo imezungumzwa na Rais Donald Trump katika siku za karibuni ni matarajio yake ya kumuona Xi Jinping pamoja na Rais Vladimir Putin katika kikao cha G20 cha mwaka 2026 kitakachotarajiwa kufanyika katika mji wa Miami pale Marekani. Hii ni kuonyesha kwamba Rais Donald Trump au serikali ya Marekani inatambua kwamba kuna nguvu mbadala ambayo haitoki katika upande wa magharibi bali inatoka katika upande wa mashariki. Lakini vile vile katika moja ya kauli ambayo alizungumza hivi katika siku za karibuni wakati anazungumzia makubaliano ya Strategic Armed Control Treaties, makubaliano ambayo yanahusu zaidi nchi ya Marekani na nchi ya Urusi katika namna ya kudhibiti silaha za nuclear. Moja katika kauli ambayo Rais Donald Trump alizungumza akasema kwamba by the way, ni makubaliano kama yameshavunjika baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Marekani, kwa kuwa Urusi vile vile walitangaza mwaka huu kuweza kujitoa katika makubaliano hayo baada ya kuwa Marekani katika siku za nyuma iliamua kujitoa katika makubaliano hayo. Lakini moja katika kauli ambayo Rais Donald Trump alizungumza akasema kwamba kama tutakwenda kuzungumza masuala ya Strategic Armed Control Treaty, makubaliano hayo, maana yake kwa hivi sasa lazima Uchina pia iweze kushirikishwa katika hayo. Na hii ni kutambua kwamba China ni moja katika global superpower, ni moja katika nchi ambazo zina nguvu sio tu ya kiuchumi bali vile vile ina nguvu ya kijeshi. Kwa hiyo inapokuja makubaliano ya masuala ya kucontrol silaha za kiatomic au silaha za nuclear, maana yake ni kwamba nchi ya China haiwezi kuwekwa kando, lazima na yenyewe iweze kuingia, tuweze kujadili mwenendo wa dunia pamoja na nguvu za kiatomic, namna gani zinaweza kuleta madhara katika dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na fikra ya mabadiliko ya kistratejia ambayo inaonekana kwamba Marekani inaweza ika-adapt katika kutokana na mwenendo wa mabadiliko ya jina katika idara ya ulinzi ya nchi ya Marekani, lakini wakati huo vile vile Marekani imekuwa ikitambua kwamba kuna njia mbadala au kuna nguvu mbadala katika dunia ambayo inaweza ikahatarisha baadhi ya maslahi ya nchi ya Marekani au inaweza ikatetea maslahi yake pasi na kujali nchi au nguvu ya nchi ya Marekani. Na tunaendelea kuona katika nchi za upande wa mashariki kila siku zimekuwa zikiendelea kutia na nguvu kupitia baadhi ya organizations zilizoko kama za BRICS, organization kama za Shanghai Cooperation Organization, organization kama ya Eastern Economic Forum ambao kikao chake kilifanyika katika mji wa Vladivostok hivi karibuni na ilihudhuriwa na Rais Vladimir Putin, ambaye moja katika kauli alizungumza akasema kwamba kutokana na mpango wa nchi za magharibi ambao wamekuwa wakiufikiria kupeleka wanajeshi wao katika nchi ya Ukraine, ametangaza wazi kwamba mwanajeshi yote wa nchi ya magharibi atakaenda katika nchi ya Ukraine, manake hapatakuwa na ulinzi wa namna yote dhidi yake, manake Urusi itakuwa ina haki ya kuweza kumshambulia mwanajeshi yote ambaye atakayekwenda katika eneo la Ukraine. Hiyo ni sehemu ya mazungumzo yaliyozungumza katika Eastern Economic Forum. Hii ni sehemu pia ya organization ambayo inaweza kaziunganisha nchi za upande wa mashariki katika upande wa kiuchumi, lakini vile vile kuna Eurasia Economic Forum. Kwa hiyo ukianzia BRICS, ukianzia Shanghai Cooperation Organization, ukiingia katika Eastern Economic Forum, ukienda katika Eurasia Economic Forum, unaweza ukaona ni namna gani nchi za magharibi, nchi za dunia ya kusini zimekuwa zikifikiria kwamba zinapaswa kutengeneza njia za tofauti mbali na zile njia ambazo zinatoka katika upande wa nchi za magharibi au mbali na njia ambazo zimekuwa zikiendelea kuwa dominated au zikikontroliwa kwa kiwango kikubwa na nchi ya Marekani. Na hili pia inawezekana likawa linatoa lina akisi umuhimu wa nchi ya Marekani kuweza kufanya mabadiliko katika idara yake ya ulinzi ya nchi ya Marekani ili kuweza kukabiliana na changamoto za dunia ambazo zimekuwa zikiendelea kujitokeza. Lakini vile vile mwenendo wa haya tunaweza tukapata ishara kwamba inawezekana kuna jambo kubwa linategemewa kutokea katika siku za karibuni, kwa sababu ikiwa hili litaendelea kujitokeza la hasa nchi za mashariki kuonekana zinaendelea kujiimarisha kwa nchi za mashariki ni ishara ya wazi ni kuanguka kwa nchi za magharibi, na anguko la nchi za magharibi limekuwa vivyo likikaririwa na baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wa nchi za magharibi. Katika siku za karibuni, kansela wa nchi ya Ujerumani Friedrich Merz alizungumza akasema, tunaihitaji Marekani kwa sababu tunafahamu kwamba nchi za magharibi collectively, maanake nchi za Umoja wa Ulaya, za Ulaya za upande wa magharibi hazina uwezo wa kuidhibiti nchi ya Urusi au interest ya nchi ya Urusi katika nchi ya Ukraine, na ndio maana tunahitaji nchi ya Marekani. Kwa hiyo ni kuonyesha wazi kabisa kwamba nchi za magharibi zinaelewa kile ambacho kinaendelea, lakini vile vile kwenye kulidhibiti hili la ushawishi wa nchi za magharibi usiongezeke zaidi, za nchi za mashariki usiongezeke zaidi. Siku za karibuni tumemwona rais wa nchi ya Ufaransa Emmanuel Macron akiziagiza idara za masuala ya afya ya nchi ya Ufaransa kwamba zifanye maandalizi kwamba katika siku za karibuni au katika miezi kadhaa ijayo inawezekana idara ya afya ya nchi ya Ufaransa ikapokea majeruhi wengi ya wapiganaji kutoka katika jeshi la nchi ya Ufaransa, kwa sababu kuna uwezekano Ufaransa ikaingia katika direct confrontation, ikaingia katika mapigano ya ana kwa ana na nchi ya Urusi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba nchi za magharibi katika kile ambacho wanajaribu kukitazama kutokana na growth au ukuaji wa nchi za mashariki, maana ukichukua Urusi pamoja na nchi za Asia, kuna ulazima wa kuingia katika mgogoro wa moja kwa moja baina ya nchi za magharibi na nchi za mashariki au na miongoni mwa nchi kubwa za mashariki, nchi kama ya Urusi, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanadhibiti muendelezo wa ukuaji wa nchi za upande wa mashariki. Kwa hiyo by the way, tunajaribu kuchukua mabadiliko haya ya jina la idara ya ulinzi ya nchi ya Marekani sio tu symbolic shifting, kwamba ile kuhama tu kwa alama kwamba kutoka idara ya ulinzi kuwa ni idara ya vita, bali tunaweza tukapata taswira kubwa sana zaidi ya hiyo ambayo inaonekana katika hali ya juu kutokana na mwenendo wa dunia, kwamba kila uchao nchi ambazo zimekuwa hazifati siasa za magharibi zimekuwa zikifikiria namna ya kujiimarisha na kujiweka mbali na baadhi ya minyororo ambayo zimekuwa zikiishi kwayo kwa kipindi kirefu, hasa baada ya kuanguka kwa Umoja wa Sovieti kwenye miaka ya 90. Kwa bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kuangalia mwenendo wa Jambo hili pamoja na siasa ya ulimwengu kwa ujumla wake, tukitaraji kwamba katika siku za usoni tunaweza tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.